Rahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ni kukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi wakati na wasaa kama huyu. Hivyo basi leo bila ya kupoteza muda tuingie moja kwa moja ndani ya kipindi chetu, huku tukiwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kueleweshana vizuri na kuisoma Qur'ani tukufu katika sura inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunakwenda kukamilisha zile herufi ambazo zinatoka katika midomo miwili. Tunakwenda kusoma harfu ya mwisho ambayo ni harfu ya al-mim. Tunakwenda kusoma harfu ya mim. Ni wapi inatoka harfu hii? Ni kuombe tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ili tuweze kueleweshana ama kukumbushana au kuongezeana maarifa kunako harfu ya mim. Tunakwenda kusoma makhrajul mim. Tunasema bismillahir rahmanir rahim. Makhrajul mimi, tokeo la harfu ya mim. Mim inatoka wapi? Mim inatoka, anasema shekhe, bintibaqi shafataini, kwa kule kushikamana midomo miwili, mdomo wa chini na mdomo wa juu. Inapokuwa midomo hii imekamatana, ndipo ambapo hapo inapotoka harfu ya mim. Bintibaqi ashafataini ni kwa kushikamana midomo miwili. Lakini pamoja na kushikamana huko namna hii, am, am, ma, ma, mi, mu, ma. Unaona midomo yangu hii miwili imeshikamana, na hili ndilo tunalolishuhudia kwenye hii picha yetu ambayo inatuonesha namna gani ama wapi mimu inatoka. Tunaona midomo miwili hii, wa chini na huu wa juu, imekwenda kushikana, hapo ndipo ambapo inatoka mimu. Lakini pamoja na hayo anatuambia wayusahibu dhalika ghunnatun min alkhayshum, inasuhubiana hili tendo la kushikamana midomo linakwenda sambamba na ghunna inayopatikana katika mionzi ya pua. Ghunna ni nini? Ghunna, tunaposema ghunna tunakusudia ni ile sauti ambayo huwa ikaingizwa au ikatolewa katika mionzi ya pua, maeneo haya kwa ndani huku ndiyo khaishum. Ile sauti inapoingia huku, basi ile au sauti inayotoka huku, ile ndiyo inayoitwa ghunna. Kwa msingi huu ni kwamba tunasoma kwenye maelezo haya kwamba ghunna ina mimu inakuwa na maeneo mawili. Sehemu ya kwanza tunaifanyisha kazi midomo miwili inakwenda kugusana. Hapa inapogusana ndipo inatoka ile mimu, lakini ile mimu yenyewe huwa haikamiliki mpaka kipatikane kitu kinachoitwa ghunna. Ile ghunna haitoki kwenye midomo miwili. Sauti ile ya ghunna inatoka katika khaishum, katika mionzi ya pua. Kwa maana hiyo ni kwamba mimu ina sehemu mbili, ndiyo inakamilika mimu iliyo sawasawa. Sehemu ya kwanza ni kukutana midomo miwili, na sehemu ya pili ni kutoa sauti fulani katika maeneo haya ya mionzi ya pua, au wanaita kitaalamu au Kiarabu al-khaishum. Hapa ndipo ambapo inapotoka nuni, maeneo hayo mawili. Kwa hiyo ukiitoa mimu katika midomo miwili halafu ukawa hii khaishum, pua, mionzi ya pua, hukuifanyisha kazi, hapa itakuwa mimu yako haijakamilika.
Ili mimu ikamilike sawa sawa, ni lazima maeneo haya mawili tuliyoyataja yashirikiane kwa pamoja, kila moja lifanye kazi yake, ndipo ambapo ile mimu ya uhakika na ya usahihi inapokamilika. Shekhe anasema samma alulamau aljuz alshafawi min almimi annisfa almukammala. Wameliita wanawazuoni wataalamu ile sehemu ya mdomo, sehemu ya mdomo inapotolea mim hapa eneo hili wameliita kwamba ni nusu inayokamilishwa. Ndiyo maana tukasema ukitumia mdomo midomo miwili tu kuikutanisha, halafu haikupatikana sauti ndani ya pua, hiyo itakuwa mimi yako haijakamilika, kwa sababu hili eneo la midomo miwili ni anisful mukammal, ni nusu inayokamilishwa. Inakamilishwa na nini? Wasammu aljuz alkhaishumiya. Na wale wataalamu pia wameita ule upande wa pili, eneo la pili la alkhaishum, hili eneo la kwenye pua, wakaliita anisfa almukammil, ni nusu nyingine inayoikamilisha nusu ya kwanza ya kwenye midomo. Kwa maana hiyo, ili mimu ikamilike ni lazima maeneo haya mawili yashirikiane, ndiyo mimu inakuwa kamili. Ni maeneo gani hayo? Ni midomo miwili ikutane. Ikishakutana midomo miwili hii, kuwe na sauti inayotoka katika khaishum, katika pua. Hapa tumeona kwamba ndiyo nuni yetu inakwenda kuwa iliyokamilika. Am, am, ma, ma, mi, mu, ma, mi, mu, am. Thumma, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Lazima hii midomo miwili ikutane. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha kipengele chetu cha kwanza cha kuisoma makhraji ya harfu ya mim. Baada ya kukamilisha, basi sasa tunakwenda moja kwa moja kukamilisha na sehemu yetu ya pili ya usomaji wa Qur'ani tukufu, na bado tunaendelea kuishi na Suratu Dhariyat. Suratu Dhariyat. Leo tutaishi na aya nambari 31 mpaka aya nambari 40. Tutaishi na aya hizi 9. Desturi huwa tunajifunza kutokana na aya ambazo tunazisoma. Leo tujifunze nini basi? Bado tunaendelea kujifunza katika ugeni mtukufu uliomjilia mtume wetu Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Leo tunaona tujifunze tena. Wiki iliyopita tulijifunza namna mwenyeji alivyowakirimu wageni. Leo tujifunze pia namna gani wageni wanampa amani, wanazungumza kwa heshima na adabu kwa mwenyeji wao. Mtume sallallahu alayhi salatu wassalam, Mtume Ibrahim aliwauliza wale wageni wake baada ya kuwakirimu, fama khatubukum ayyuhal mursalun, hivi nyie jambo lenu kubwa, jambo lenu zito lililowaleta ni lipi? Wale malaika wakamjibu wakasema, inna ursilna ila qaumin mujrimin, hakika sisi tumetumizwa, tumetumwa twende tupeleke ujumbe kwa watu ambao ni waovu. Hii ni ibara ambayo inamtoa wasiwasi yule mwenyeji kwamba kumbe hawa watu kwangu mimi hawana shida yoyote. Halafu wakaeleza jukumu lao wakasema, linursila alaihim hijaratan min tin, hawa ni wale watu ambao walikuwa wakifanya maovu, sisi twende tukawape adhabu ya kuwapoporoshea mawe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na namna gani Walivyotenda uasi. Hivyo tunajifunza kwenye aya zetu za leo funzo namna gani unapokuwa wewe ni mgeni kwa mwenyeji wako, unatakiwa umtoe wasiwasi na ahisi na awe na amani kwamba wewe ni mtu mwema kwake na wala sio mtu mbaya kwake. Haya ndiyo ambayo tunajifunza katika somo letu hili la leo. Baada ya kujifunza sasa, twendeni sasa moja kwa moja tukajifunze namna nzuri ya usomaji wa aya hizi ambazo leo tunaishi nazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala fama khatabukum ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Tunakomea hapa. Qala fama khatabukum ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Faakhadhnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yammi wa huwa mulim. Tunarudia mara ya tatu na ya mwisho kabla ya kupa nafasi wewe mtazamaji mpendwa ukaungana nasi. Kwa hiyo tunaomba utusikilize kwa makini. Qala fama khatu, qala fama khatu, qaf ta ta, tunaigonga qalqala. Qala fama khatubukum ayyuhal mursalun. Ra yetu hii yenye sukun ni nzito kwa kuwa nyuma yake kuna dhamma. Ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Hapa tunavuta sana, hapa tunavuta sana, hapa tunavuta sana. Hizi mada zote hizi ni jaiz munfasil, hivyo vipimo vyake vya uvutaji viwe sawasawa, yani zisizidiane, moja ikavutwa kidogo, moja ikavutwa wastani, nyingine ikavutwa sana. Hili ni kosa. Tuweke kipimo kilicho sawasawa. Linursila alaihim hijaratan min tin. Hapa tuna vitu vizito vizito, mfano ra ni nzito. Linursila, so linursila, linursila siyo sahihi. Linursila, linursila alaihim hijara. Ra, ra nayo inakuwa nzito kwa sababu ina fatha. Halafu pia nunu sakina mbele kuna ta, hapa ni ghunna yake inakuwa nzito. Linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Faakhraj, jim tunaigonga. Faakhrajna man kana fiha minal mu'minin. Minal mu, hamza hii ina sukun, hatuigongi. Minal mu, hapana, minal mu'minin. Fama wajad, dal ina sukun, tunaigonga. Fama wajad ndio kuigonga, tusisome fama wajadna, hapana. Fama wajad, tuisikie sauti hiyo. Tukiisikia sauti hiyo, maana yake inakuwa tayari umeipa haki yake ya kugongwa hii addal. Fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Watarak, kaf ina sifa ya hams. Watarak, watarak, lazima tuisikie hivyo, tusije tukasikia watarakna, hapana. Watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al'adhaba alalim. Na hapa tunafanya idgham, tunaiingiza au tunaichanganya tanwini kwenye lam bila ya kuleta ghunna. Ayatan li, isiwe ayatan, hapana. Ayatan lilladhina yakhafuna al'adhaba alalim. Wa fi Musa idh ra, tunaifanya nzito. Wa fi Musa idh arsalnahu ila Fir'aun. Fir, ra tunaifanya nyepesi kwa sababu ina sukun, nyuma yake kuna kasra.
Wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin fatawalla biruknihi wa qala sahirun au majnun فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Namna hii ndivyo ambavyo tunakamilisha usomaji wetu wa mfano pamoja na angalizo ambayo tumeyatanguliza kwenu. Hivyo sasa ni kuombe tupumzike kidogo. Baada ya mapumziko ndio ule wasaa wako mzuri wa wewe kusoma unapowadia. Hivyo usende mbali na TV yako, mapumziko yetu ni mafupi sana. Tupumzike.
Kupata matangazo yetu ya Afrika TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Afrika TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Afrika TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Afrika TV. Bonyeza hapo kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kusafiri na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Afrika TV, Afrika TV wa maisha, wa maisha.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, kipindi hewani Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi wakati na wasaa kama huu. Kipindi hiki kinalenga kujengeana uwezo wa kuisoma vyema Qur'ani tukufu, na tumekigawa katika sehemu mbili, sehemu ambayo inatuhusu sisi studio na sehemu ambayo inawahusisha moja kwa moja nyinyi wapendwa wetu. Hivyo tunaomba waendelee kupiga simu na nambari zetu ni zile zile. Jitambulishe halafu uweze kusoma ili na sisi tuweze kutoa mchango kwenye kutathmini na kuboresha usomaji wako. Nambari zetu hazina mabadiliko. Tuombe moja kwa moja sasa, wakati ni wenu wapendwa watazamaji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Hajira Ramadhan Juma Maganga kutoka Mwanza, Mahina Kanyerere.
Ukhti Hajra kutoka Mwanza, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مهيم. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallahu fik Ukhti Hajra, tukuombe uendelee kutufuatilia ili tujaribu kukuonesha maeneo yanayohitaji msaada kidogo.
Aya.
Shukran sana, hongera sana kwa usomaji mzuri. Naam, bado tunapokea simu zenu mtazamaji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji hewani, salamu alaikum. Mtazamaji tayari upo katika laini. Assalamu alaikum. Haya, ametoweka huyo, tumuombe ajaribu tena kwa sababu bado muda tunao. Naam, tupo kwa ajili ya kupokea simu zenu wapendwa watukufu katika kipindi adhim kabisa, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji hewani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikuombe uweke vizuri sifa yako hiyo ili tuweze kuelewana vizuri na katakata kidogo. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Halo? Haya, huyo naye pia ametoweka. Oh, network leo inatunyima raha. Tayib, bado tunaendelea kupokea simu zenu wapendwa wetu. Assalamu alaikum. Mtazamaji hewani, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani?
Naitwa Rahma Mbwana kutoka Dar es Salaam Ngoma.
Rahma, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Linursila alaykum hijaratan min tin.
Rahma, angalia vizuri, kuna aya umeruka hapo. Anza tena. Qala fama khatbukum
Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيتا من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
fama wajadna.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Na kuna dadangu.
Haya, mpe naye ajitambulishe asome.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Sabrina kutoka Mbwana.
Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلنا إلى فرعون وفي موسى إذ أرسلنا إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناه في اليم وهو مليم. صدق الله العظيم.
Ahsanti, tukushukuru Ukhti Sabrina, na tukuombe uendelee kuwa nasi ili tukuoneshe baadhi ya maeneo yanayohitajika kufanyiwa utaratibu wa kusahihishwa. Shukran sana. Naam, bado tunaendelea kupokea simu zenu wapendwa. Salamu alaikum warahmatullah. Mtazamaji, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Mtazamaji, tayari uko hewani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Nani mwenzangu, unatoka wapi? Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jitambulishe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe usome.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Allahu akbar. Hapa ni kusalimiana kwenda mbele. Haya, naona naye pia tumempoteza network hiyo. Bado kupotea kwake yeye ni kutoa fursa kwa wengine wakaweza kupata laini na tukaendelea na kipindi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Halima Muharram, napiga simu kutoka Buza.
Karibu usome Ukhti Halima.
A'udhu billahi minash shaitan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. صدق الله العظيم.
Ahsanti, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki kwa usomaji mzuri huo. Tukuombe nawe uendelee kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi ili tuweze kushauriana zaidi. Naam, bado simu moja ya mwisho kwa siku yetu ya leo. Ni nani atakayepata nafasi hiyo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Mama Husna Huseni wa Kondoa.
Mama
Mama Husna Huseni.
Mama Husna, karibu sana.
Asante. Samahani, tunasoma kuanzia aya 31 hadi ya ngapi? Maana sipo kwenye nani, kwenye TV.
Hadi 40.
Hadi 40. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala fama khatibukum in an ayyuhal mursalun. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Shukran Mama Husna, huyo ndiye anayetukamilishia katika kile kipengele cha wasomaji wetu leo hii. Tumshukuru na Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na moja kwa moja ndiyo anatupa idhini yeye ya kuanza kuchambua namna gani wasomaji wetu walikuwa walivyosoma, hali kadhalika kuweza kuwashauri ili tuboreshe namna ya usomaji wetu wa Qur'an. Kwanza kule kule Mwanza kwa ukhti Hajra Ramadhan, yeye masha Allah alitusomea vizuri sana, isipokuwa kuna maeneo kadha, haya maeneo anatakiwa ayaangalie vizuri. Eneo la msingi sana kwake yeye ni kwamba harufu zake masha Allah zote zilikuwa ni nyepesi, zote harufu zake alizisoma kwa wepesi, wakati ndani ya Qur'ani tukufu zipo harfu ambazo zinatakikanwa zisomwe kwa uzito na kuna nyingine tunatakiwa tuzisome kwa wepesi. Sasa yeye zote zilikuwa ni nyepesi. Hivyo basi ina maana ya kwamba hili ni jambo ambalo kwake limeenea, kwa sababu tumeona hilo lipo katika harfu zote. Hivyo tumshauri ya kwamba ziko baadhi ya herufi zinatakiwa ziwe nzito na wala hazitakiwi ziwe nyepesi. Kwa mfano tamko almursalun, hira tulisema inatakiwa iwe nzito kwa sababu ina sukun na huku nyuma kuna dhamma, kwa hiyo hii inatakiwa isomwe ayyuhal mursalun, na sio sahihi kuisoma ayyuhal mursal, mur, sio sawa sawa. Lakini harfu vile vile tukiangalia hata hii qaf nayo pia ni harfu ambazo ni harfu miongoni mwa herufi nzito, hali kadhalika alkha, hali kadhalika ata. Hili ni tatizo ambalo lilitawala kwenye usomaji wake. Kwa hiyo tumuombe arudie katika klipu yetu hii hii ya somo letu la leo kupitia YouTube yetu, ataweza kuona tofauti, baadhi ya herufi nyingine tunazisoma kwa uzito, lakini nyingine tunazisoma kwa wepesi. Aendelee kujifunza kupitia klipu hizo. Hali kadhalika kuna tatizo jengine la qalqala. Kuna baadhi ya herufi zilitakiwa zigongwe. Tukisema qalqala tutakuja kuchambua tukifika sifatul huruf ni nini maana ya qalqala, lakini tu kwa ufahamu wa karibu sana, tukisema zigongwe maana yake tusikie kwa mfano fa akhrajna, tusisikie fa akhrajna, Fa akhrajna. Ukisoma hivyo unakuwa hii jim hujaigonga na inatakiwa igongwe. Fa akhrajna, au fama wajad, fama wajadna, namna hii. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunamshauri Ukhti Hajra ayaangalie kwa makini sana. Twende kwa Ukhti Rahma, yeye kutoka Dar es Salaam. Yeye ana kwanza kabisa alifanya makosa mawili. Mwanzo alisoma vizuri sana, lakini kuna maeneo haya naye ayaangalie vizuri. Kwa mfano baiti aliisoma kwa fatha, ghaira baita, isiwe baita iwe ni baiti kama ilivyo kwa kasra taini. Hapa ni eneo ambalo anatakiwa aliangalie vizuri. Fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, ghaira baitin minal muslimin. Kwa hiyo hapa aangalie kwamba kasra ndiyo aisome. Halikadhalika tamko faakhadhnahu wajunudahu fanabadhnahum, tamko faakhadhnahu, hii ha yetu hii ha udhamir alikuja akaivuta faakhadhnahu, isiwe hivyo, inatakiwa tuisome bila kuivuta hii. Faakhadhnahu wajunudahu fanabadhnahum, faakhadhnahu wajunudah, namna hiyo. Kwa hiyo hapa hapavutwi ha hii, inayovutwa ni hiyo kuu ya mbele. Hiyo ni maeneo mawili, lakini eneo la tatu ni zile ghunan, ghunna, yale maeneo ambayo yanahitaji kughuniwa. Alikuwa mengine anatimiza haraka mbili, mengine hayatimizi haraka mbili, mengine hayapati ghunna kabisa. Kwa mfano hijaratan min tin, hapa pana ghunna na hapa pana ghunna. Kwa hiyo maeneo haya mawili yote yanatakiwa tuyafanyie ghunna ikiwa ni haraka mbili. Kwa hiyo ni mshauri pia maeneo yale ya ghunna nayo pia ayaangalie. Hali kadhalika kulikuwa na shida ile ya tarqiq, harfu zake nyingi zilikuwa ni nyepesi tu bila kujali hukumu hapa inataka harfu hii iwe ni nzito au harfu hii iwe ni nyepesi. Yeye maeneo mengi yalikuwa ni mepesi. Kwa hiyo naye kumsaidia ni kurudia tena kipande chetu tulichojifunza leo wakati studio tunasoma, ili aangalie ni wapi harfu tulizisoma kwa uzito na ni harfu zipi tulizisoma kwa wepesi. Ukhti Sabrina kutoka Dar es Salaam, masha Allah, na yeye alisoma vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ayaangalie vizuri. Kwa mfano idh arsalnahu ila Firaun, hii ha yeye hakuisoma, alisoma wafi Musa idh arsalna ila Firaun, alisoma namna hiyo, na alirudia mara ya pili, mara mbili. Nikadhani ile mara ya kwanza aliona kwamba kakosea, kwa hiyo mara ya pili anakusudia kusahihisha, lakini akarudia vile vile bila ya kuisoma hii harfu ya ha. Tumuombe apaangalie vizuri, aisome ha ikiwepo. Wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin, asome namna hiyo. Lakini sehemu nyingine ni tamko fiha. Fiha, tukiitazama hii ha yetu tunaikuta ina fatha na mbele yake kuna alifu. Kwa hiyo hii ni maddu asli, ni maddu tabii, tunatakiwa tuisome kwa kuivuta haraka mbili. Hali kadhalika ilijirudia tena kosa hili kwenye eneo hili fiha. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunavuta haraka mbili. Fa akhrajna man kana fiha, fiha, namna hii tunavuta haraka mbili zikamilike. Hiyo ni sehemu yetu ya pili. Sehemu ya tatu, tamko fa akhadhnahu wa junudah. Fa akhadhnah, hii kha Alkha kwa mbali ilitaka kuingiwa na sauti ya ghain, faaghadh isiwe faagha, iwe faakha. Arejee vizuri, atakuta hizi habari nazozizungumza. Kwa ukhti Sabrina tuishie hapo, twende moja kwa moja kwa ukhti Halima kutoka kule Dar es Salaam maeneo ya Buza. Masha Allah, ukhti amesoma vizuri kama ilivyo desturi yake. Mwenyezi Mungu ambariki kwa usomaji huo mzuri, isipokuwa tumpe angalizo kidogo kwenye tamko Fir'aun, Fir'aun. Allah, masha Allah, aliisoma kwa tarqiq ambayo ndiyo hukumu inayotakikana, aliisoma kwa wepesi, masha Allah. Tu aangalie isije ikakariri ikarudia ile ra, ambayo hii ni sifa ambayo ipo kwenye ra. Ra huwa ina mchezo wa kujirudia mara mbili mbili zaidi ya hapo, r r r r. Sasa r zisije zikawa nyingi, ikawa ameingia kwenye sifa ya takrir ambayo tunatakiwa tujiepushe nayo. Kwa hiyo ahakikishe ila Fir'aun, fir'a isiwe fir fir, hapana. Hapo nilipenda niangalie kwa ukhti Halima, Mwenyezi Mungu ambariki. Msomaji wetu wa mwisho kwa leo ni Mama Husna kutoka Kondoa. Masha Allah, naye alisoma vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo naye pia tunatakiwa tumshauri kwamba ayaangalie vizuri. Eneo la kwanza kabisa ni hapa. Hapa alibadilisha haraka kutoka man kwenda min, akasoma fa akhrajna min, isiwe fa akhrajna min, ni fa akhrajna man. Hapa aangalie vizuri. Lakini pia katika tamko fama khatubukum au fa akhrajna, hapa alipoigonga hii ta aliigonga kana kwamba ile ta inakwenda kwenye kasra vile. Hapana, ahakiki anaigonga ikiwa inabaki kwenye sukuni. Hali kadhalika fa akhrajna, kana kwamba inataka kuingia kwenye kasra. Fama khatibukum, hapana. Au fa akhraji, isiwe hivyo. Fa akhraje, fa akhraje. Qala fama khatubukum, khatubukum, fa akhrajna, namna hii. Hali kadhalika tumshauri kwamba herufi ya ha katika matamko ambayo yanabeba harfu ya ha, alikuwa kidogo ha yake anatakiwa aitakase vizuri. Kwa mfano, waqala sahidu, waqala sahidun au majnun, ha yake itakasike vizuri. Halafu mwisho kabisa tumalizie na tamko fa akhadhnahu. Fa akhadhnahu, alikuja na yeye hii ha akaivuta, fa akhadhnahu, isiwe hivyo, iwe fa akhadhnahu wa junudah, fanaba fa akhadhnahu wa junudah, bila ya kuitia mada hii harfu ya ha. Mpaka hapa nadhani naamini itakuwa tumemaliza katika uchambuzi na ushauri kwa wasomaji wetu wa leo. Tuwashukuru sana kwa kushiriki na tuwape pole wale ambao hawakubahatika kupata laini au walipata laini lakini simu zao mawasiliano yakawa si mazuri. Tuwape pole, lakini tuwaombe nyote kwa pamoja, baada ya kuwashukuru kwa kushirikiana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, tuwaombe tukutane tena juma lijalo kwenye kipindi chetu hichi adhim. Tuendelee kufundishana, tuendelee kukumbushana, tuendelee kufanya marejeo ya namna bora ya kuisoma Qur'ani tukufu. Nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba yako mpendwa mtazamaji, Allah kutuwezesha tukatumia muda huu vizuri katika ibada au amal ambayo inamridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa tu ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali yetu hii na ajalie itufae sisi wenyewe na walimu zetu na wazazi wetu na walezi wetu na vizazi vyetu katika maisha yetu haya ya duniani, lakini pia maisha yetu ya akhera twendako. Hali kadhalika pia ni washukuru mafundi wangu wa mitambo ambao wako nyuma ya kamera. Kazi yao ni kubwa mpaka mimi na wewe tukawasiliana katika sura hii nzuri. Mwenyezi Mungu Tunawaomba, tunakuomba ya Rabbi, vijana hawa uwabariki kwenye kazi zao hizi na ujalie maisha yao yawe mema duniani na akhira. Sasa tuiombee nchi yetu pamoja na kiongozi wetu, mama yetu, mama mpendwa huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki ya kutuongoza katika sura iliyokuwa nzuri, atubarikie katika kazi zake na mikono yake kwenye kuiongoza nchi yetu hii, na ifanye kwamba ni nchi ambayo amani yake ni yenye kudumu. Baada ya maombi haya, mimi na wewe tukutane biidhnillahi subhanahu wa ta'ala juma lijalo, wakati na wasaa kama wa leo, na kuaga huku nikukusihi uendelee kuiangalia Africa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.